Washing hands, we can either, today we have demonstrated using soap and water. There was also introduction of use of hand rubs, sanitizers, which are 70% alcohol. The one that we are insisting today is washing hands using soap and water. It's the most, and it's proven to be the most effective hand washing technique when you are using soap and water. For many instances, when you're using hand sanitizers, they are good, but not as effective as using hand and soap and water. For our children here, we are teaching them to use soap and water because we have had cases where people are using sanitizers which are not as per standard, the one that have been recommended. You have sanitizers which are not as per recommendation. And for these children, we normally had few risks, although not much documented, where they are being misused. So the best way is to use soap and water, which is easily available at any given point, cheap as compared to purchase of hand sanitizers. So the best way, the one we recommend better, it's soap and water. Wakati tulikuwa na hilo janga la corona, watu wengi waliweza kusisitiziwa sana kuhusu kuosha mikono yao. Kwa sasa imefika mahali ni kama wameweza kulegea kidogo, na tukaona wenye wako katika hatari kubwa sana ni watoto ambao wako chini ya miaka 5. Tukaona ni vyema tuweze kuanza katika mashule, tuweze kufunza hawa watoto jinsi wanavyofaa kuosha mikono yao vyema, sababu hawa watoto wenye wako katika mashule ni wenye wako katika kiwango, katika mkusanyiko mkubwa wa wanafunzi, na hao huweza kusambaza hayo magonjwa sana. So tukaona tuanze kwa watoto, tuweze kusisitiza hata kama walikuwa wamefunzwa kuhusu corona, kuna magonjwa mengine zaidi ambayo yanaweza kuzuiwa kutokana na kuosha mikono yetu. Na ndio maana tuko hapa siku ya leo tuweze kusisitiza jambo hilo. Yes, when you look at our hands, the anatomy of our hands, in most cases when you see how people wash their hands, they normally take very short time. We have insisted at least take 20 seconds and rub your hands very well. When I look at my hands, there are places where they are normally hidden. If you don't scrub them very well, you will miss the spaces. Between the fingers, here, you see this place here. When you are doing hand rub, these places are normally missed. So you make sure you wash well between your fingers, at the back of your hand, and in these areas. You make sure you scrub them very well. Those are the places that are normally missed. And that's one we have insisted that these kids, they must put more emphasis on. And the duration, at least for 20 seconds. So you'll be able to remove the microorganism that might be able to cause those diseases. Magonjwa ambayo yanaletwa ikiwapo ni kama magonjwa yanayosababishwa na uchafu ambao wanafunzi wengi waweza kuishika katika mikono yao, kama magonjwa ya kuendesha sana sana na homa pia. Huwa zinaweza kudhuru wanafunzi wengi. Kiwango cha watoto ambao wanaweza kupatikana naye ni karibu 80% ya hayo magonjwa yanaweza kuzuiwa kutokana na kuosha mikono. Majorly zinakuanga ni zile magonjwa ya kuendesha ambayo tunaziita diarrheal diseases, ambazo zinasababishwa na virusi ambavyo vinaweza kusambaa kutoka kwa mtoto mmoja hadi mwingine kupitia mikono ambayo sio safi.
When we try to enhance the understanding of the need for hygiene, for them particularly because they are still in the formative stage. And when they acquire some of these characters, then they are able to carry them on to their adult age. So yes, it is very important because majorly children in this particular level of school, the kind of infections or health challenges that they suffer are hygiene related. Kuna maji inayotoka kutoka Kriwasco na hiyo maji yote hutumika hapa. Kwa hivyo watoto wamepangwa vilivyo jinsi ya kujitayarisha wakati wote ule wanapokuwa katika hii environment ya shule. Kwa hivyo kama ulivyosikia wao wenyewe wakisema, wao wanajua umuhimu wa kunawa mikono mara kwa mara.
Kabla ya chakula, baada ya kutembea kule kwa washrooms na kule kwingine kokote pale, ndivyo wakakaa wakiwa katika hali sawa. Ndio unaona kila kinachoendelea shuleni inawafikia wazazi kwa manyumba. Kama sasa hawa vile wamesoma haya waliosoma leo, wakienda nyumbani kule wanaenda wanaendelea na ile exercise, alafu inaletewa mwalimu the following day ikiwa evidence ya kuonyesha that learning took place. So they are likely to be asked to go home, practice the same as the parents observe the steps that they are going to follow, and then maybe wanapiga picha moja pale, alafu inaletwa shuleni ya mwalimu kuitumia kama evidence ya kuonyesha ya kwamba masomo yameweza kutekelezwa. CBC is about acquisition of skills, while 844 is about knowledge. They have the knowledge, but they do not have that oomph and the passion to implement the knowledge in skills. But this one specifically, they are very good at that.